Breaking news, Edwin Sifuna anafanya kazi yake Leleit. Wewe kama si mwizi, kama hujaiba, kwa nini unaogopa kwenda kuulizwa maswali Senate?
Kuja tuende. Wewe tunataka. Tunataka kundani, si umekuja kutuona? Twende.
Mimi ni Bulanda. Leo pale kwa Senate imechacha. Kuna mjesi fulani mwenyewe ni gavana wapi huko Samburu. Umu Just alikuwa ameambiwa kwa komiti ya Senate akakuwa amelenga. So leo ikakuwa ni aje masenate umemround hapo kwa Senate ikakuwa ni aje Umu Just apelekwe kwa hiyo chemba cha nguvu aende ajibu maswali.
Don't run! Murife! Murife, don't run! Why? Murife, don't run! Murife! Murife, don't run! Why? Murife, don't run!
Ndugu yangu Sifuna, ndugu yangu Eddie walikuwa wamembeba hobela hobela.
Uninyunyuzie maji.
Gavana miguu ilikuwa imening'inia hewani.
Edwin Sifuna yeye amekukujia na kuambia si umekuja kujibu maswali, tuingie hapa ujibu maswali. Wewe mwenyewe ukatoka mbio. Yaani unakimbia wananchi, alafu unasema ndio utaenda kushtaki kwa kina Sifuna. Nenda uwashtaki.
Mi I hope mbogi yangu wameona venye unastahili kupigania mtu wenyu. Mumeona venye Onyonka, Senator Onyonka ameingilia hiyo kitu hapa kapush huyo bodyguard huyo Samburu governor. Huyo kwanza tumemumark ni namba yake tunatafuta watu wa Samburu. Sisi ndio Sifuna Samburu County.
Game over.
Ebu kamini through, we want a name and number. Iko mtu lazima asalimiwe hii town. Unashika na hey.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Mumeona vile huyo gavana wa Samburu amekimbia. 2028 iko watu watakuwa wanakimbia hivyo, wengine na mabag, wengine mnadhani tuko jokes. Badala mtusaidie tubadilishe hii Kenya, watu mko hapo mnasema two term kama mafala. Tuaudit deni yetu, waite tuseme tuna audit madeni hii imefika 12 trillion, watuambie imetoka wapi, nani alipewa, uone kama hawatatoroka kama huyu gavana wa Samburu. Hadi unye tunamrudisha atuambie.
Mama yangu, game over.
Halo.
Guy, anyway.
Mko hapa mnadhani hapa ni Wakikuyu. Hakuna cha Ukikuyu, we want to audit our debt. Si Wakikuyu wanalipa tax peke yake.
Governors mnataka kuhepa kuholdiwa accountable. Mpewe pesa, mukatae kuattend proceedings za PAC. Mujibu maswali za Auditor General, muachiliwe. Ni munastahili kumbasa. Hivyo ndivyo inataka. Citizen arrest is a constitutional right. Na hiyo ndio kitu senators walikuwa wanafanya leo, led by Senator Edwin Sifuna. Wale wenye mnasemanga hatujui kazi ya Sifuna ni gani, ndio hii sasa. Literally ameonyesha tu, literally physically ameonyesha how it's supposed to be done.
Kidogo kidogo nani katokelezea? Sifuna. Sifuna nakwambia ameshika ule mujasti.
Mama yangu, game over.
Kidogo kidogo ule mwanamke akajifanya amekreki. Pia Sifuna ikakuwa amekreki. Anamuonyesha kwa dada.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Unataka zirushwe. Mimi nakwambia ni bulanda.
Kuja tuende. Wewe tunataka. Tunataka kundani, si umekuja kutuona?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Gavana ameponea chupuchupu. Ndugu yangu Sifuna, ndugu yangu Eddie walikuwa wamembeba hobela hobela.
Ama Kenya ni rehab na hatujui. Eh? Unajua Kenya inaweza kuwa rehab na hatujui. Hmm? Nimekuwa nikisikia vibaya lakini nimeona hii video nikasema hakuna venye nitacheka peke yangu. Nimecheka mpaka nimepona. Ai, Sifuna na wenzako mumeamua kuweka gavana ndani. Kenya yetu, Kenya yetu.
Ni sisi tu peke yetu tunaweza ikaa, hakuna mtu mwingine.
Uninyunyuzie maji.
Unaona sasa tukiwa na serikali kama hii tuko sawa. Eh? Edwin Sifuna, si mnaona anafanya kazi mzuri. Tukisema sisi ndio Edwin Sifuna tunamaanisha. Eh? Tunamaanisha sisi ni Edwin Sifuna. Gavana wa Samburu mmeona ile kitu amefanyiwa? Eh. Eh? Hamwezi tutoa kwa Edwin Sifuna. Anatoa gavana nje anamwambia kuja hapa si ndiye? Eh.
Governors wengine mko na mchezo. Sasa mnatoroka Sifuna. Nenda huko ujibu maswali mahali unapelekanga pesa ya watu wa kaunti yako. Wacha kupotea, unatoroka nini wewe? Sasa mnatoroka vitu maswali kidogo kidogo. Ati Sifuna, Sifuna, lazima kila governor akitaka kujitetea aseme Sifuna amemfanyia. Tunajua, we know. Mtu akianza kubarikiwa watu wengi hujifanya maadui wake. Manongo nyinyi. Endeni mujibu maswali.
Kimbisha makende kabisa. Lakini katiba ya Kenya inasema aje? Article 96. The Senate kazi yake main ni kuoversight governors. Wakati ulikuwa unapokea pesa ukiwithdraw Leleit, ulikuwa unakimbia mbio ama ulikuwa unaketi ukisema hii ni ya hii, ile ni ya hii? Ukiitwa kuelezea accountability ndo miguu inapata speed. Na ninaomba Senate inshallah siku moja waseme the public can take part kwa hizo public accounts proceedings. Trust me, the moment any governor will run, atapokea bare ama hedi.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Unakimbia unakimbia wapi? Na nyinyi wanaume huko, nyinyi wanaume, shika mtu shati, mwambie hii ni pesa ya Wakenya. Mbio ni eh? Inakuwa inavailability ukishikwa kwa makosa. Angeketisha uto tumepira hapa kwa kiti. Yeah.
Wacha wanani wachukue kila kitu. Wacha wanani wachukue kila kitu. Wacha wanani wachukue. Wacha wanani wachukue.
Ya kumbe.
Mnapeleka
Pesa ya wananchi wapi? Si kazi yenu ni kununua ma real estate huko Dubai, sijui na wapi na huko kwenye mnanunua, none of my business. Endeni huko mujibu maswali. Cheni kuona watu ni wajinga. Mnatoroka toroka tu ni kuhepa. Endeni huko.
Senator Lelelit has been captured running like 100 meter stag. Yeah, Governor Lelelit. He has run faster than Omanyala out of the precincts of this house to escape the implementation, Mr. Speaker, of your directive, Mr. Speaker. I've never seen somebody run like the way Lelelit has run from Parliament, Mr. Speaker.
Muone hiyo mbio Governor Lelelit wa Samburu venye ametoka mbio. Hiyo hiyo mbio ndo tunaenda kutoa nayo watu wanafanya corruption hapa Kenya. Hiyo mbio hiyo ndo tunaenda kutumika round hii.
Wacha wanani wachukue kila kitu Kenya. Wacha wanani wachukue. Wacha wanani wachukue. Wacha wanani. Wacha wanani waniue.
Raundi hii mtoboi. Watu wenye mnaropokwa ati sijui tuta mtuta. Raundi hii tulisema tuko kadi. Hiyo mbio ndo tunaenda kutoa nayo must go. Mbio mbaya.
Haya.
We found the governor of Samburu actually speaking to the press. And because you had asked that the sergeant at arms escort him to the police station, the sergeant at arms was already there. And Honorable Speaker, as honorable members, we asked him to walk with us into Parliament so that he can be taken where you had ordered him to be taken. One of his goons, Honorable Speaker, grabbed me by my coat. I don't say it's an expensive suit, but now it's ruined, Honorable Speaker. And were it not for Senator Eddie, I think I would have been found myself in a very difficult situation.
Ndio nimepata habari kuna kupe kundule nzige imeshika Senator Edwin Watenya Sifuna tai, ati bodyguard wa governor wa Samburu County. Huyo bodyguard wa Samburu County, unajua umeguza Sifuna. Sifuna ni wengi na Sifuna ni kama siafu inayoenea Kenya mzima, hata huko Samburu kuna Sifuna huko. Wewe mwenyewe umejiletea tabu, wewe mwenyewe umejiletea tabu. Yes, tunataka hiyo namba ya huyo bodyguard, tunataka hiyo namba. We are going to expose you boldly, evidently to the people, the way you have exposed yourself by attempting to touch Edwin Sifuna. Then you shall face the wrath of the people.
General Secretary wa ODM bado ni Sifuna. Mpaka saa hii bado ni Sifuna. Bado ni Sifuna. Secretary General yeye ndiye anajua mahali certificate iko. Hakuna. Sheria inasema ya kwamba Sifuna ndio Secretary General wa ODM. Mpaka siku yenye mtatafuta yenyu munene. Hiyo ndio sheria. Sasa Sifuna ndio anajua, anapiga tu simu, mkitaka kuona certificate anapiga simu mnaona, alafu anarudisha kwa simu.
But I'm ready to face Sifuna and the rest. Three of you. I don't even need one. I need three of you by myself outside the Senate. Look for me away from the Senate. Let us not put a bad name on our Senate. On what those three goons did today. It is that those three goons do not represent the Senate. That is not the Senate. At a personal level, I want to ask those guys, men don't fight from behind. Me, I'm a man, enough. Apart from being a governor, I believe in myself that there is nothing that can scare me in this world. If you guys really wanted a fight, you should not have done that as senator, because you're destroying the reputation of the Senate. You should just look for me. I walk around Nairobi, restaurants, even at night. Just call me, I'll let you where I am.
Sasa kuona hata wagojea akatoka bio.
Usinibo bo bo bo. Usinibo sitaki kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize to sky the limit, ili video onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.